Wolan, Wolan, guys, it's your girl King to the King to the King, Kendi Kamakawa Kamadawa, and this is the third episode of another banger. And I'm chilling with the one and only
Banga. DJ MC Minaj na tuko mahali inaitwa Panga 26.
26, because we have 26 ways to banger.
Bana Chudigenje.
To the Genje Top Shota Sikudila.
Alo. Eh, wewe ni Islam?
Anyway, uko aje?
Niko vitu wenu Islam?
Mimi ni Eastlando. Is Kawangware based in Eastlands? Nah.
No, Kayabe.
Mi ni wa Westlands, guys, but the other side of Westlands.
The upper side.
The upper side. Is it the upper side? The lower side of Westlands.
Okay, zote ni balance and we appreciate the lands.
Yeah.
Hebu nikuulize, ulienda kanisa Sunday?
Niulize. Hey, to be sincere, I can't even recall the last time I went to church, guys, because yo, it's been real. It's been real, my guy. Why? Wolienda?
Zi.
Why?
Hata mimi sikumbuki mara ya mwisho nilienda kanisa. I think it was on 31st. Nilienda kwa Sarah K.
Mm-hmm.
And it was amazing. Me, I'm telling you, stima zilipotea. That woman prayed until the lights came back on.
Stop kidding.
She prayed, yani mpaka alikuwa anashikiliwa like this na watu.
Interceding.
Interceding, the lights came back on.
Wow.
Sote everywhere, like the devil was trying to tamper with the lights and the sound.
And then God said, there shall be.
Ehe. Sarah K waliwa vile inafaa.
Mm.
Lakini maijini imeingia TikTok.
Ah.
Nasikia siku hizi wanaimba only you can do, undo, redo.
Redo.
Do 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 do.
Na amenitendea.
Amenitendea.
Oh, amenitendea.
Amenitendea. Yenye ilinibamba ni
Mm. Emmanuel amenitendea. Mm, mm. Emmanuel amenitendea.
mpaka wanaweka ile, kuna ingine niliona Nigeria wanaweka ile wimbo ile nini kum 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 ile ya mguu ile tunapatana wawili like they are always like kum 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 like you do like I don't know like this.
What are those? Oh, ile nini, ile ya nini? Oh yeah, ile ya nini?
Yes.
Na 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 go na gine oh. Ah.
No, that trend that's on TikTok. Like we are walking and we are like to kum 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 kum.
Yeah, si ni ile hivi. Shanda pa. Huh.
Eh, that's Birimarum.
Okay, what are you talking about?
I'll show you that trend on TikTok.
Oh.
But I hope kuna mtu ameelewa like tunatembea alafu we meet and we're like kum kum kum.
Oh. Go, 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 go.
Then
I know that one.
yeah, you know that imagine that now they were singing that song in church ati sasa juu zimeshika.
Yes.
They call him most an iron breaker. Ku, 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 ku.
Go. Ah, ah. Go, go, go.
Eh, ya kanisa mnapeleka hii syllabus mbio.
Ah, chai. Very fast.
Sasa sisi tukirudi how will we catch up?
Well, you gotta catch up either way, guys. Reke because yo, hii syllabus venye naenda.
Ni mbio.
Usipo catch up, utaachwa hapo, utaachwa mataani tu. Na hiyo itakuwa shughuli yetu bana ya shida yako.
Sasa nikuulize, unaweza peleka mtoi church na hajui zile roots?
Amazing.
Do you see those roots za ACK, PCEA? By the way, I miss going to PCEA and ACK, the praise and worship.
Well, guys, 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 I don't even know how to explain this because yo, Kanitha, I cannot remember the last time I went to church. In fact, there was a time mtoi anaendaga, lakini anaendaga na shosho yake because she's the one who knows the roots.
Mimi nasema kupeleka mtoi.
I don't know the roots, to be sincere.
Which church? Which church do they go to?
PCEA.
Ah, that's amazing.
That's amazing.
That's amazing.
But yo, so the first time I went to PCEA, I was a kid. But now when I went to PCEA as an adult, I was new here.
Yeah.
So see, we go nini, and then they're like, wageni wasimame, watu wajue. So mi nilisimama juu nilikuwa najua wageni lazima wapewe chai na mandazi baada ya kanisa.
Funke. Funke. You are given what? You are given what?
Mandazi, mandazi na chai.
I what? Don't you have mandazi and chai in your house?
So we do, but yo, chakula za wenyewe ndio tamu.
Why are you bringing
Chakula za wenyewe ndio tamu. Manzi utapikiwa biriani kwenu imewekwa hadi coconut, anga mbi mbi mbi. Na wale ya jirani pale tu ni moshi ya stove bana na jiko, na hiyo ndo itadonjo kuliko hata yenye imewekwa coconut. Kweli uongo?
Nimewekwa popo.
Na imewekwa bao bao bao. Anyway, ha.
Uh-huh.
So Yes. So when nenda PCEA, the pastor is like, "Oh, simameni wageni, blah blah blah." Of course nikasimama.
Eh.
Mimi yenyewe kuna mahali tutaenda Nyarusungu tunapindua hiyo ulimi. Mi napindwaga ulimi shori.
Unaongea hadi za
Aniko zile za Emmanuel, I'm year.
Is okay. Pause, sorry. Umeweza umeleta topic fiti sana. Speaking of talking, nilikuwa na boyfriend anaongea kama mbonoko.
Ngai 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 ngai. Mbono.
Mbonoko.
Ehe.
Eh? Alikuwa ananiambia mimi na njizo sijaeleza kusikia ile wimbo yetu.
Yes.
Alikuwa unamkumbuka?
Yes. Namkumbuka.
Massive shout out.
To you.
Huyo mtu mi hummiss hadi wa leo.
To you.
Eh?
Anyway, so yeah.
Mm.
So mimi nilienda kanisa nikaambiwa niaje wewe simama mazee jiintroduce ni nini. Of course niangusha mbugi. So I was like, yo, you know what's good guys? Yo, my name is King to the King Candy. Hata sikuwa naitwa King Candy by the way. What? Sikuwa naitwa King Candy.
Hadi umesahau.
Nilikuwa naitwa Candy Lauren. But that's my name. That's my name.
What's your third name?
Maburi.
Eh.
Maburi. Buri, buri. Anyway, guys, so nilikuwa zile za yo, hi guys, it's your girl Candy. I wasn't like it's your girl guy. Nakwambia usanii imeniingia bwana. I was like, hello guys, my name is Candy Lauren. Nimeshukuru kukuja kushiriki na nyinyi kanisani. Blah blah blah, and so forth and forth and so on and so forth. So kidogo, hey, baada ya church. Mi nakwambia I think that's the reason I don't go to church because yo, kuna mtu aliniambia watu wote watapatikana kanisani. Sinners, thieves, bank robber, washerati.
Eh. Yeah. Yeah.
By the way, utaipata msherati ati kwa bukla peke yake guys.
Yeah.
Unaona kanisani, hapo ndo utapata kila mtu. Everyone.
Hmm.
Hmm? Kanisani ndo utapata everyone.
Hata hao ndio wanamalizanga service wananipata hapa hivi wananiambia we obule soka.
Obule for me. Obule. And then there was another friend of mine akaniambia ati type yake.
Ako tu hivi. Eh,
So me I was like, what's your type? Akaniambia type yake ni watu wa church. Hey, mi kidogo nikafikiria kijana mshamba, kijana mshamba. Semi watu wa kanisa ni washamba, but you know they are yeah, they are nerds, alafu they don't like hii exposure yenye tuna get huku nje.
they're nerds. Yeah. Mm.
So nikamuuliza, so mbona mtu wa kanisa? Akaniambia kwa sababu mtu wa church manzi akiwa pale kwa pulpit, pulpit, pulpit.
Pulpit ni base ya
Oh,
pulpit. Hey,
kwa pulpit.
by the msitu copyright, we are sorry. Pulpit.
Kwa pulpit, kwa madhabahu.
Kwa madhabahu. Yeah.
Madhabahu. Ati venye Shore anakaa very innocent, amedunga pale nguo zake long nini nini, alafu mpate pale mkiwa mna obule ako tu hivi.
Obule, obule, obule. La. Now, let me tell you, me, I got pregnant when I was 18. My friends nilikashifiwa. They were even texting my bro. My bro was a youth leader in our church.
Yeah, in church, eh?
Yeah. So nilikashifiwa. They were even texting my bro, "You are a leader, how can you nini unapermitaje sister yako ashike mimba nini?"
Yeah.
Kwani mwili ni yake yangu. Na mwili ni yangu babe. Can you imagine? I came to realize that these ladies have had like zinaitangwaje kwavya mimba ile, they have had like seven abortions, wengine tano, wengine na wao ndio wako hapo mbele umeinuliwa.
That's why I'm telling you, sinners, most sinners are found in church, my guys. We are not even, we are all sinners, but me personally, me, I'm an honest sinner.
Mi hata nilikuwa naendaga club na wakata hapo,
Even Lord knows, even God knows me, I'm an honest sinner, by the way. Me, I do not, yo, yeah.
but I feel hata sahii penye imefika
Lakini wa kanisa, mimi kwanza watu wa kanisa wacheni niwaambie, mimi nawakatianga feelings saa zingine. Because you make us feel as if we are the evil people. And we are not evil, by the way, guys. We are just honest sinners.
we are,
Just because we did not.
and you are dishonest sinners.
Yes, you're very dishonest sinners because hakuna venye wewe mwenye unaendaka kanisa, wewe ndio uko pale mbele kwa pulpit.
Kuna mtu kuja na ni kama alichill na jajare after alibaptiziwa niende alimsaidia kuanika hizo nguo.
Ati wewe uko pale mbele tulianga, tulianga bwana. Because I don't get why people who think like ati sasa because wako kwa sasa sisi umaisikia tu mimi ati mimi namba wangu nitaenda kwa shetani. Nauliza kwa nini? Niko na mashimo mingi. Mimi nilisema kabla nitoboe kimaisha, sinitoboe mwili.
Anata kanda.
Wacha nitoboe mwili kabla nitoboe kimeisha juu wacha nikwambie there's no big sin and small sin. Sin is sin.
Yeah.
You get?
Mm-hmm.
Hakuna venye utacheat pale nje alafu mimi uniambia yangu ni better just because nilicheat na mtu ana mtu. Tulicheat bado.
Cheating is cheating.
Cheating is cheating. Hata kama mulicheat ikiwa na karatasi, ikiwa bila karatasi, cheating is cheating.
Do you know I have pals of mine? One of them being my very, very close friend. Alikuwa youth pastor. Staunch youth pastor. Siku hizi tunapatanaga pale Alfakir, kila mtu ako tu hivi na anasema yo, mimi niliacha kanisa.
Wacha niwaambie.
Because seriously, there's a lot of hypocrisy in church.
In church. Because let me tell you, mimi, guy, by the guys, it may sound like a joke, but I was telling a friend of mine, yeah?
Na yeye he can't stand it.
I was like, you know what? I've been thinking about opening a church.
Juu ya biashara.
Hapana, mimi si juu ya biashara by the way.
Hana calling, akona.
Ni mimi sana I'm sure I'm thinking about opening a church.
Oh.
So for me, opening a church is not even for business. For me, it's to bring people closer to God, no matter who you are. Because out here, kuna kanisa yenyewe utakubaliwa uende hata kama umetoka hizo maubuli zako. Because God doesn't choose ati lazima Sunday ndio tu atakuja kanisa tukue closer.
Yeah.
You get?
Yeah.
Anytime you can talk to your jar, you dig?
Yeah.
Sasa mimi kanisa yangu nilikuwa nasema hivi nione kama nitapata wafuasi. By the way, mimi sitawaitisha mbegu ya 310. Lakini what I was telling my friend, no, by the way nitahost kwa church.
Umeamua kukuwa host wa kanisa.
Na kwa church inabamba because kwa church by the way hakuna mambo ya sales.
Lakini Kendi, Kendi umekunywa chai kabla kuja hapa.
Ngoja, kwa church hakuna mambo ya sales. Kwa church hakuna mambo ya sales. Una get? Great idea. By the way, thanks sis.
Na ule mwenye alifungua police station yake.
Who is that?
Ilikuwa sijui ni Bondo.
Paul.
Alifungua police station yake.
Cha, cha, cha.
Na yeye hana papers za kunini zinaitwaje za kuwa na kuna police station.
Me by the way, I was to talk about nini, to talk to wakubwa wa kanisa wanipeleke na rada. Si nakwambia nilikuwa nianze kanisa yangu. Maza mi kanisa yangu nilikuwa nasema ni hivi. Me it's all about your connection with God. Me all I want is for people to get closer to God. It doesn't matter if kama umepiga mandukulu zako huko nje. We omba. Kuwa na connection.
Wewe kuja And even the Bible says, Kendi, the Bible says where two or three are gathered, the presence of the Lord is there.
Enda church, kuja church, kuja. God is there.
Why is it written that we have to go to church for God to be with us or to pray?
Yes. Unaona? We jua hata mkiwa pale kwa area kunaitwa Zanabe. Mkiwa Zanabe, we kani mkijua.
Unajua hata kuna club inakuwaga mtu hapa mchana inakuwaga kanisa.
Yes.
Vile sisi tunaendaga Luta Gardens kwa Luta, mchana ni church, like mpaka wanaleta pastor, ni club.
Yes. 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 Yeah. So mimi hivyo ndo mi kanisa yangu mimi nilikuwa nataka ikuwe like
Sijasema ni vizuri kuleta pastor kwa club. Me I'm saying niliona.
we pastor enda kwa club acha kufanya fanya uendaji.
Alienda akapreachia watu. Na pia wacha nikwambie Kendi, if these pastors are very righteous, mbona mwendangi kule sinners wako? Mbona mwendangi hospitali mnaombea mtu anaponyeka anaponywa ukimwi, anapona diabetes, anapona.
Anapona, eh,
Mnasemaga tukuje ati kwa kanisa ndio tupate uponyaji.
cancer.
How? We have to go.
We ita Mungu wako, ita Mungu wako upate uponyaji bwana.
We have to, me, let me tell you, me, baby, I respect those people who go to hospitals, who go to prisons, who go to children homes and talk to those kids and talk to those people.
Yeah.
Like, they are going where the help is needed, not us who need the help to come to you. Alafu unaniambia nitoe mbegu ya 310.
You, yeah. Na ndio nawaambia achaneni na mbegu za 310. Kujeni penye we'll gather tukiwa wengi. Tumetoka kufurahia, yani tuko hivi tunasema manze, unajua tuko Aluta leo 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 manze tunaingia Aluta, tufanye hivi tuombe hiyo Aluta hapa very fast, unajua kama tumeinzagi, lakini unasikianga ukiwa free, cha maana ni uonge na Mungu, have a connection with God, cause wokovu, that's what being saved is.
Even us we are gathered here. Kama tume yeah. Roho yako ndio inafaa ya maana.
Roho yako, your connection with your God.
Kwanza huyo pasta wa Mombasa, I don't know the name but massive shout out to you. Wewe uliona watu wanakuwaga tu club asubuhi, hawaendangi kanisa. Imagine he just went to the club DJ akamwambia sasa mimi ni pastor na ningetaka kuongelesha hawa watu. Imagine everybody listened.
Yeah, hivyo ndio inafaa.
People sat down and listened.
Hivyo ndio inafaa.
And
There's no way you'll come and mock me and expect me to listen to you.
yeah.
There is no person who wants to feel that ni kama you're a bad person. It's like now you're done. You cannot even redo, do. What's that song?
Redo.
Undo do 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 mpaka imekuwa cupid do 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 do.
Yo. So yeah, hakuna mtu ataka kushinda akiambiwa hivyo.
Yeah.
So mimi hata nikiambia nataka kufungua kanisa ni juu ya vitu kama hizo.
But you have a calling.
Do you have a calling of what?
Being like a pastor. Let me tell you, if there's one thing people don't understand, many are chosen, but few are called. Okay, wait. Sindio? Many are
called, but few are chosen.
Yes. Many are called, but few are chosen. Sa hapo ndipo watu hawaelewagwi. People go to those who are
called.
Yes, they don't go to those who are chosen.
Chosen.
Because those who are chosen, naweza spare na manini hapa watu wengine wanaweza kunikashifu, but anyway, those who are chosen, they don't tell you, let us nikupe mkate. They give you teaching.
Yes.
They make you feel. For example, wacha ni shout out hii kanisa iko hapa Roach Papa's Center. Kuna pastor ako hapa, sijui anaitwa Pastor Lovi, okay, I don't remember his name, but manze huo msee he preaches mpaka una feel.
Pastor Lovi huyo wa Longomba.
Si huyo.
Oh.
Nasema wa Papa's Center hapa Roach.
Papa's Center ni wapi?
Hapa Havila, there is a church there called Papa Center Roach.
Okay.
Yeah, I watch it online and let me tell you, unasikiza huyo mtu una feel enyewe you're listening to something that's actually making you feel Genuine and you're feeling the, wacha niseme, vibe.
genuine.
Number two.
The vibe of the Holy Spirit.
Yes, so number two, Pastor T. Mr. Tony Mwangi.
Do you know me? I used to listen to his songs kitambo.
Maisha finje finje.
Nakataa. Maisha finje finje.
Maisha finje finje, Mr. T nimekataa. Maisha finje finje na kanisa imekataa. Maisha finje finje, everybody amekataa. Dunia kwenye giza ni pala totakataa. Maisha finje finje, Mr. T nakataa.
Nakataa. Maisha finje finje, na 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 nakataa. Na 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 nakataa.
Big shout out. Big shout out, my nigga.
Pastor T manze, mi ufeel mse yuongea na mayouth hivi. Anakuwaga akipreach, but vile mna connect.
Yes, it's the connection.
It's the connection.
It's just like it's the connection with God, you dig?
Yeah.
Like si ati ni kitu ati like ni connection yako na Mungu wako ndio inamata. Mimi hata kanisa, mimi sitaki kuwa pastor. Mimi nataka tu tupatanange mahali tu fulani.
Tunaongea.
Tunaongea, sorry, tunaongea na tunaomba. Like just to pull those people who feel like they're left out, because I didn't even finish for you the reason as to why niliacha kwenda kanisa. So I felt ni kama sijui aliniweka kiwango gani, guys. Ai, wanashanga huyu. First of all, huwezi enda umedunga sijui aje. Anga sijui usireveal anga nini nini. Usireveal anga piercings. Anga sijui Kuna beshte yangu alinishow ati kuna kwa church yao.
Lazima skirt ikue
She was inviting me to her church. I have no problem with going to a church that I've been invited to. But now the conditions. Mimi nivae skirt yenye nacheza hadi huko chini. Hebu tuangalie, mimi ni mrefu. Nivae skirt refu. Ndakaje?
Suvae dress basi.
Refu.
A free dress.
Refu.
No, a free dress like
Mimi sitaki kupangiwa dress code yangu. You get?
Yeah.
Mimi I prefer to just get my dress code on check and also not to be judged. Because shughuli imetuleta hapo si kudunga. Shughuli imetuleta hapo ni kuabudu na roho.
Ni roho. Kuabudu.
You get? Kuabudu. Ati people to wear skimpily.
To church.
Pia you choose the occasion, you dig? But now at the same time, mimi usinikashifu juu niko na tattoo 1 million na nimekuja kanisa kuongea na Saja. You get?
Yeah.
Because watu kama sisi, by the way, the reason as to why personally I don't go to church is because of such reasons. The fact that I will go to church and then feel Be judged and feel left out, I don't like it.
And be judged. Me personally, I don't go to church as a building because me feel mi sitaki kuwa.
I don't like
Na venye unaendanga place una feel na the vibe here is not giving. But I can stay in my house and watch it live nini. But when I go to the church as a building, uh-uh.
And also, is it normal for people who don't go to church to feel?
I don't know why.
Personally, I feel so sorry for myself every time I listen to gospel songs. I start naanza kujihurumia. Kidogo naweza jitaka mkutano na niko tu hivi. Ne magai, ne magai, ne magai, ne magai. Because yo, inanishikanga kunishika.
Who's your favorite gospel artist or gospel band? Rather, worship gospel band.
Jireh.
Maverick.
Maverick.
Hillsong. You don't like Hillsong?
Hillsong.
Those are Pastor T.
So let me tell you guys, kuna time nimeenda kwa beshte yangu. By the way, beshte yangu anapenda gospel sana. So nimeenda manze, tumetulia mbombo tunapiganga, but yeye ikifika pia ni gospel. Like yeye Yes.
Ikifika ni God ako na time yake.
So mi nimeenda, tumeimba, tumeimba, tumeimba. So ako zile za like, "Eh, hebu acha nikuwekee hii ngoma, acha nikuwekee hii ngoma." Manze mi nimetegea.
I have never been more loved.
Ah, kaniwekea gospel sasa zake zenye anasikianga ziko poa, you dig? But sasa hadi zingine zenye zinajulikana huku nje manze mimi sikuwa najua. Na si kwa ubaya man. Najua. So ako zile za like, "Ai, Kendi hawa. Hata hii haujui."
Kama gani?
Ah, zilikuwa sijui gani hizo. Mimi si nakwambia sizijui.
Okay, I was rating pastors that I love for our listeners. Before tufike hapo. Kuna huyu pastor anakuwaga Nairobi Chapel.
Oh.
Hata mimi nimeanza Nairobi Chapel.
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 Anaitwa Nick Korir. Pastor Nick Korir, the senior pastor of Nairobi Chapel. Oh my God, that's pastor preaches. Connection inakuwa demure. Yani you feel same to Pastor Ambrose Parklands Baptist. Ah, manze, those four. God bless you, manze.
God bless you guys.
God bless God bless you for me.
bless you. I will, by the way, I'll visit. I'll visit. I'll visit.
We should actually go to Nairobi Chapel one day.
Yeah, why not? I used to go to CITAM actually in Valley Road, but now since I shifted from Ngong Road, Lower Karen, guys, Lower Karen, Kawangware, Lower Karen, Kawangware.
Bado ulikuwa unaishi. Unajua pia Ungwaro iko na ubabi part yake.
Wacha nikwambie, Ungwaro ni ghetto, sikatai, lakini sasa kitambo tungekatiwa, lazima tungeulizwa. Unaulizwa, "Where do you used to live?" I said, "Lower Karen, Lower Karen."
Nasema umetoka Ungwaro.
Kawangware ndani bwana, namba 2 kwanza huko Waithaka, Litni, Litni na Seti.
Baby, speaking of that, Nakumbuka tukienda jam session ulikuwa unasikia mbogi ya Ungwaro.
Gosh.
Mbogi ya, kuna hii base fulani ilikuwa inaitwa
Seti, Kinyanjui, Kongo.
Kinyanjui. Kuna ingine ilikuwa inaitwa, wachana na Kayole na chana Dandora.
Kariobangi, Kariobangi.
Anata,
Panga.
Another one. Another one. Another one.
Eh, Kariobangi.
Kariobangi. Hebu tell me about PTSD. What is the PTSD you've gone through? What's a PTSD you've ever gone through, like from your childhood till now?
Till now, till now, till now. Ah, what? Cannot even explain. It's been a lot.
Name two.
Like, let me give it to you as I get back to that.
Okay. Mine, I feel it's rejection and blame. Hiyo kushinda ukiblamiwa.
Blame game.
Oh, yeah, hiyo blame game. So that's something like I've been trying to, what is it called? To do away with. And you think like therapy is the best option?
Therapy is the best option. And what's your type of therapy?
Yeah.
So for me, kwa familia, I'm actually the
Firstborn.
Not the firstborn.
You are the firstborn.
I wanted to say the black sheep, but I noticed I'm not even the black sheep. I'm the green sheep, if you know what I mean.
We know what you mean. We know what you mean.
I'm the green sheep of the family.
We know what you mean.
So I cannot say that I'm suffering from some stuff because, yeah, because I am just who I am. I always say I'm a rare breed because hata mimi mwenyewe saa zingine sijielewi. At times hata najiogopa because, yo, I don't care. I just don't care. I just get to face it and I move forward. So yeah, niki notice I have this thing about rejection and stuff, even ndo nawe.
But I feel like we should be able to work on them because we know we have kids, yeah?
Yes, we do, and we can pass curses.
We would not even curse, we wouldn't like the same PTSD to go through them because we wouldn't like whatever was done to us to we do to them as well.
Yes.
Waelewa?
Yes.
So that's why I asked you about PTSD, because there are a number of children out here that are going through gender-based violence through their mothers' spouses who are not their parents.
For me, GBV, mimi, I never experienced it. Of course, I never experienced that because, first of all, my dad used to love my mom so much. Hadi kidogo alikuwa ananifanya na kidogo nasikia ni kama nilifanya makosa kukuja hii dunia. Lakini kidogo pia alikuwa ananipenda zaidi, unajua? But now, yes, I feel there are people who are suffering because of something that they suffered from since wakiwa wadogo. Maybe something they've experienced through the parents. But I personally, kuna maybe anger management issues na ni sawa manze iko kwa familia.
But I feel anger management at our age, we've actually known how to.
I am actually learning how to handle my anger management issues because I switch.
Everyone does.
I switch.
It just depends how you switch.
There are people who don't like. Say, I told you on the other episode, there are people who think at times I'm angry. I'm not angry. It's just me trying to explain myself. So the fact that I'm not being listened to, I'm being heard but not listened. I don't like it.
You can be heard, you're not being listened to.
Listened, yeah, you get.
Yenye inaudhi zaidi, you're not being understood.
Yes, you get. You're not understanding me. I'm trying to make you understand me, but you're not seeing it. You're just seeing the part that Kendi is shouting and she's angry, which I'm not. You get?
Yeah.
So at times I just try to like handle my anger management issues by STFU.
What does STFU mean?
Shutting the up.
Hizi abbreviations unatoanga wapi seriously? Kendi, nimekuuliza vizuri sana. Umevuta nini kabla ukuja hapa? Ama what have you used?
Yo, I used some meditation in the morning. I had to meditate.
Meditation.
And meditation makes me out.
Meditation. Can't you sweet?
Anyway, Speaking of therapy, let me tell you, it's good to know what your therapy is.
Kuna kitu ilinishinda.
For me, my therapy is making my nails, making my doing my makeup.
Thank you so much for putting it like that.
Yes, changing the room.
Like, yeah, not going to talk to someone.
Imagine it's not a must I talk to you. In fact, I'll talk to myself because you're your only best friend. That's what I always tell my friend, myself.
Myself.
Every time nikiamka lazima nijiangalie, even though I'm going through something that I don't want to accept I'm going through. Because unajua at times you can be the problem and you don't know you are the problem. So at times I look at it in that way. I'm like, yo, lazima. Like, face your problem, don't run away from it. Jiangalie hivi kwa kioo, jiambie unajua nini hapo nayo pia uliangusha mbogi, but yo, we rise again and we move forward.
Speaking of nini problems, eh? Khalif Kairo nasikia ameshikwa.
Tena.
Ako na mashida 1 billion.
Oh, Jesus.
Anaambiwa alipe bond ya 2M na anasema hana shida nao. Hana pesa lakini ako na mashida. Do you think Khalif needs therapy?
Yeah, he does. He does need therapy because mtu mwenye alikuanga hapa, there's nothing you never used to lack. And then now you're asking for the bare minimum, itakuwa tricks.
But I feel
And then pia hiyo inaweza mess up pia na mental health yake. Kwanza men, because men do not talk. He might be suffering even more than we know.
Si you ongea, si wewe uongea na Ombachi.
Kuongea ndio wataongea, but do you know kuna
You have not gotten my joke. Wao huongea na Ombachi. Wow. Done. Done. Done.
Si maybe Ombachi anamkatakatanga hiyo conversation kama anakatakatanga hizo nyanya.
Done.
Done.
Hata bibi yake.
Done.
Done.
Yo. But sasa what's the best you can tell Khalif Kairo if you are his friend? What
Si anyamaze.
advice would you have given him?
To keep quiet.
Now, me, I would have told you, vent all you can, but also live a life you can afford.
No, you can't.
Hautaki kurambe tena baadaye.
You can't tell him. You can't tell him to live a life he can afford because he can't afford anything right now.
But he used to afford everything.
Do you know Kartelo told him aende kwa Kayole amtafutie?
See, he used to afford everything, babe. The Porsche, the what, the lifestyle.
But they were never his.
Now you see. Si ndio hiyo, live the life you can afford.
But right now he's in deep shit. He's supposed to.
Yeah.
Because ana vent ajui nani anaventia.
Wacha nikwambie, by telling him to live the life he can afford is because of this. You see, if he lived, kama angeishi hiyo maisha yake, Ile tu naturally apigange content zake tu fresh bila kufake hizo vitu zote, angefika penye yako saizi. 'Cause now it's a story because of what he portrayed to be before. You get?
Na alidharau watu vibaya sana.
Ukadharau watu, ukatuonyesha ati kama si hatuna ganji, ni kama si hatujui kwenye tuliwazindikisha ulimwenguni. Guy, ona sahi natulilia paybill.
Mi yenye kwanza ilinibo, I watched his interview, yeye wife yake. I don't know if it was Mungai Eve or something, I really can't remember. Yani dem yake akiulizwa swali anashinda aki-interrupt. Unaona hivi vile unaongea and we are listening to you. He's like, and I also tell my wife, and I also say to my wife, and I also, nani, like, Kendi, sasa tell us about you. I'm like, hey, my name is King Kendi. I don't, yeah, she's also an MC by the way. I also tell her to nini her YouTube channels. Sasa, nani wewe ndo umeulizwa swali, mimi niingililie. That's when I felt he demeaned that lady. I actually felt, by the vile huyo dem alitoka ilinibamba. Yeah. Ilinibamba. Sorry, but he was demeaning people. Yeah.
Mi naweza ambia tu wasee wakuwe wa true.
Nyamaza.
Kweni tu wa true manze. Because let me tell you something by the way. In life, hiyo ndio kitu mimi I always tell myself. I always look at myself in the mirror. That's why I love mirror selfies, mirror photos, just because I have to remind myself.
Very photogenic.
Very photogenic. I always like to remind myself who I am. I'm my only competitor. I'm the girl I want to challenge, because the girl I am today is not the girl I am tomorrow, and it's not the girl I was yesterday. So mtu kama Kairu, tafadhali go back to the drawing board bwana. Baada ya mwosho mmoja ukuwe mtrue. Ukuwe mtrue to yourself, because it has to begin with you. If you're not true to yourself, there's no way you're going to be true to other people. You know, you give what you get and you get what you give. So hakuna venye unaniambia ati posh, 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 posh. Why?
Passenger Princess Minagizo ameekelea mguu hapa. Niko tu hivi. Na tu selfie, na tu selfie.
Utufanye tusikie ni kama si tumezindikishana huku na hakuna maisha unaishi. Imagine, it's so sad. It's so sad.
Au mademu wenye wanaishingi hiyo life unajua they don't have anything.
It's so sad, by the way, guys. Me, I feel like it's about time people to just get real and be real with themselves.
We
Most importantly, themselves. Mi hata silili ukuwe real kwa watu wengine huku nje. In fact, confuse your enemies. But yourself, you gotta be real to yourself.
Hata Zendiangu alisema ati ulisikia yako nini kunihusu. Rudi usikie tena.
Rudi ukasikie tena. Alafu rudi uconfirm.
Anata pang.
Innit?
Thank you guys for tuning in to the third episode of Another Pale Instagram ni Real DJ MC Minaj.
Banger.
Everywhere else Real MC Minaj. Na wewe Kinke.
And to all social media platforms, it's the King to the King Candy, King with a Q. Don't get it twisted. It's your one and only female king. Till next time, deuce. Deuce.